2024. Rais William Ruto aliliongoza taifa katika kuvuka mwaka kuingia mwaka mpya 2024 katika hafla iliyoandaliwa kwenye ikulu ya Nakuru. Rais ambaye aliwatakia Wakenya wote heri njema za mwaka mpya alisifia miradi ya serikali kama vile mpango wa nyumba, huku naibu wake Rigathi Gachagua akisema Kenya itang'aa tena ndani ya miezi michache ijayo. Huku ulimwengu ulipoungana kuadhimisha mwaka mpya wa 2024 saa 6 usiku wa kuamkia leo, Rais William Ruto aliandaa karamu ya kuvuka mwaka kwenye ikulu ya Nakuru iliyohudhuriwa na naibu wake Rigathi Gachagua, mawaziri pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa Nakuru Susan Kihika.
I wish every Kenyan, irrespective of their status, irrespective of their station, irrespective of where they live, a blessed, progressive, and successful 2024.
We are on a great path of economic revival, and this country in a few months will shine once more.
Rais aliyekuwa mwingi wa sifa kwa miradi ya serikali ikiwemo ule wa nyumba za bei nafuu, katika hotuba yake aliangazia mwaka uliopita wa 2023 huku akisifia serikali yake anayosema imeisaidia Kenya kuchukua maamuzi muhimu mwaka uliopita.
We collectively summoned the courage to make bold, decisive, far-reaching and long-term decisions to once and for all put our country on the path to attaining its full socio-economic potential. The choices we've made over the last year were neither easy, populist, nor convenient.
Japo alionekana kulipigia debe taifa huku akidai utalii utavuma kutokana na kuondolewa kwa mahitaji ya visa kwa watalii wanaozuru Kenya, Ruto anakerwa na upinzani anaodai unahujumu juhudi za serikali.
You will agree with me that there is something fundamentally wrong with opposition without any viable alternative, whose only purpose is division, conflict, and anarchy. There is something wrong with litigation sponsored by hostage-taking vested interests with the sole aim to delay, derail, and sabotage the delivery of public programs and defeat public interest.
Semi hizi zinajiri wakati ambapo kiongozi wa upinzani Raila Odinga ametishia kurejelea maandamano iwapo taifa halitatupilia mbali sheria za fedha za mwaka 2023 ambazo anazihusisha na kupanda kwa gharama ya maisha.
Kenya has also achieved the status of the best adventure tourism destination in Africa and ranks 10th globally. With our newly crafted global positioning as the home of humankind and a visa-free regime, we are poised to double our tourist arrivals, expand opportunities for thousands of hospitality facilities, and create millions of jobs.
Kutoka Nakuru, rais aliongoza taifa kuvuka mwaka, bali Wakenya maeneo mbalimbali walijumuika